Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo, ameweza kuwashtua watu na mashabiki zake wategemee kitu kikubwa sana kutoka kwake. Huenda inawezekana ni mwakani au muda wote kuanzia sasa hivi, kwa sababu bado siku zipo. Leo tarehe 22, siku zimebaki siku 9. Maana inawezekana kabisa kufunga mwaka akaja na kitu kikubwa zaidi, kwamba nilitoa ngoma yangu tarehe 31 au nitoa kitu changu tarehe 30, tarehe 29 hivyo. Kwa kuanzia sasa hivi tutegemee kitu chochote kutoka kwa msanii Marioo na wasanii wakubwa kutoka Nigeria ambaye ni Fireboy pamoja na WIZKID. WIZKID, Fireboy na Marioo. Kijana huyu kikweli Marioo huwa ni mshikaji ambaye huwa anajituma sana. Anapambana pia naye kuweza kufikisha muziki wake mbali. Alivyoingia Marioo kwenye game alikuja yani wa kawaida kawaida sana kivile, sio kwamba ni hatukumtegemea kumuona kama sivyo alivyokuwa. Asili ameshakuwa na jina kubwa sana. Namuona pia Tanasha Donna Oketch anasema kwamba kwa Tanzania hapa msanii ambaye anafikia kufanya naye kazi basi ni Marioo. Unaona ni mshikaji fulani ambaye anakubalika na watu wengi. Ni mshikaji fulani ambaye muziki wake tayari umeshakubalika kwa watu wengi. Kwa hata kina WIZKID na Fireboy kuonekana hadi na posti, basi wameshauelewa muziki wake, anasema kwamba yes, huyu kijana yuko vizuri sana, tukifanya naye kazi itakuwa ni moto zaidi. Sasa kaweza kupost Insta story akimuonyesha WIZKID, Fireboy wakiwa studio, afa na wadau wakaja kuchukua taarifa hiyo na kuja kusema kwamba Marioo yupo kwenye mipango ya kufanya collab na WIZKID au ni nini jamani? Sema moja kati ya wanamuziki walifanya vizuri nchini au wanaofanya vizuri nchini kwa mwaka huu, basi huwezi acha kumtaja jina la Marioo ambaye amesumbua headlines kwa mikwaju yake mikali ya mapiano ikiwemo Smash Hits ya Bia Tam. Sasa baada ya siku chache nyuma kuahidi kuwa mwaka huu au mwaka ujao utakuwa ni mwaka wake bora kwenye mziki. Nyota huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye story ameshare picha ya mwanamuziki nyota kutoka Nigeria WIZKID akiwa anaongea na simu. Picha inayotafasiriwa huenda mkali huyo yupo kwenye mipango au matamanio ya kufanya kazi na hitmaker huyo wa Essence. Jamani, tutegemee chochote kutoka kwa kijana wetu Marioo na WIZKID muda wote. Muda wote kuna chochote kinaweza katokea kati ya kijana, kwa sababu pia Marioo of course kama nilivyosema kwamba ameweza kuahidi kwamba mwaka 2022 utakuwa ni mwaka wake. Naona wasanii wengi sana wanasema kwamba mwaka 2022 utakuwa ni mwaka wangu. Diamond pia ameshasema tarehe 25, zimebaki kama siku 25, juzi aliweza kusema kwamba zimebaki kama siku 25 kwenda kwenye tukio lake kubwa sana, na watu wakasema kwamba inaenda kuachia album yake na si kingine, anaenda kuachia album ambayo hatujui mpaka sasa jina lake ni ipi, tujui hata cover lake la album ni ipi. Kwa hiyo 2022 kuna watu wameukamia sana, ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwa upande wao kwenye mziki, kila mtu kwenye kazi yake. Hata wewe pia ambaye sio mwanamuziki, wewe ambaye sio mwigizaji, ambaye unafanya kazi ndogo ndogo za hapa mtaani mjini, unauza vinini, unauza biashara ndogo ndogo zile. Kwa hiyo inabidi na wewe pia jiwekee malengo ya muda mrefu kwamba mwakani na mimi pia nataka nikabadilishe maisha yangu kutoka kwenye maisha niliokuwa nayo mwanzoni, nikabadilishe kuingia kwenye maisha bora zaidi. Kama ni kufanya kazi, kaza zaidi, kaza kaza jamaa, usikate tamaa, kaza jomba, usikate tamaa. Wasikwamba wewe ulisikia wapi? Anasema sisi hatujui, hatukuulize wewe mida. Wasema kwamba hapo sio collab. Marioo kamaanisha kwamba wasanii wakubwa wakumbuke kuwashika mkono au kuwapush mbele kimziki wasanii wadogo wanaokuja kwa sasa kwenye mziki wetu wa Tanzania. Kwa mfano hapo namuona WIZKID akimsupport Fireboy, msanii ambaye anakuja kwa kasi kwenye mziki wake wa Afrika. Na sisi pia TZ tusapotiane, tuachane na utimu. Wanasema kwamba hapo hakuna kitu kamaanisha Marioo. Wanasema kwamba sio collab ya nini. Sema mbona wamefanya kitambo tena na video ipo tayari, bado kutoa tu. Wanasema kwamba atasubiri sana, Wizi hawezi kutoa ngoma na mtoto mdogo kama huyo jamani, acheni kujidanganya. Wanasema kwamba huyu naye atakuwa ni Harmonize kuweka picha ya Davido, kumbe hakuna chochote kinachoendelea. Anamwiga Harmonize. Na kipindi cha nyuma Harmonize alishia kupost picha ya Davido akiwa studio. Watu wakisema kwamba huenda kuna kitu kinakuja kati ya Davido na Harmonize. Lakini inawezekana, kwani sishindika? Kwani kitu gani ambacho kinashindikana? Kama ile ni ndoto, kwani Marioo iko chini ya lebo gani? Kumbuka WIZKID iko chini ya lebo ya Warner Music. Sasa sijui Marioo kama atapata wapi uwezo wa kufanya collab na msanii mwenye iko chini ya lebo kubwa duniani. Marioo, tafuta kiki, kesho utatoa ngoma, lakini sio kwamba unataka kufanya kazi na huyu mwamba, huwezi kabisa.
Jamani, inashindikana nini kwani? Kwamba wenyewe wana nini hasa mpaka ushindwe kufanya kazi? Wenyewe wana nini mpaka ushindwe kufanya nao kazi? Kikubwa inawezekana, mimi naamini hivyo, inawezekana kabisa. Wasa kwamba Marioo kuja na ngoma na WIZKID, hapana, sidhani kama ni kweli. Hii kitu sidhani kama ni ya ukweli. Wasa kwamba wabongo walikataa kukupa support, tusua hivyo hivyo kibishi kaka. Bad Nation wasa kwamba tutaona tuone mambo. Wasa kwamba da, hongera sana ise, atupumzishe na mapiano zake basi jamani, kila saa mapiano. Wasa kwamba na wote wanaimba staili moja, itakuwa ni kweli hiyo ngoma, itakuwa ni kweli hatari. Wasa kwamba ndo madhara ya corona na chanjo zake imeanza kufanya kazi. Marioo na WIZKID wapi na wapi? Tanzania tunapenda, Tanzania kwa kweli tunapenda kujidharau, tunapenda yani, unajua katika maisha unaambiwa usipende kujidharau kama mimi siwezi. Kwamba mimi siwezi. Yaani hicho kitu katika maisha ukikiweka mimi siwezi, basi kweli huwezi. Kwa sababu kama kuna watu ambao kuweza, kwa nini usiweze kufanya hicho kitu? Unajua sisi tushajitengenezeaga hofu toka zamani. Unakuwa yani kulingana na mazingira uliyokulia, mimi siwezi kwenda hata kumuona mkuu wa mkoa atafungwa. Kumbe hapana, ni vitu ambavyo vinawezekana tu, yani kufanya hata collab na mtu mkubwa inawezekana, ila tu sisi zile hofu za kujiwekea. Sasa wanasema kwamba haya ndio itakuwa ni madhara ya corona na chanjo zake. Wanasema kwamba kama collab kwa Diamond hajapata, kwa Wiz atapata kweli? Arudi kwanza kwa mganga wake. Yani atoke Diamond, asifanye collab na Diamond, aende kufanya kazi na WIZKID. Wanasema kwamba anamaanisha jinsi Wiz anavyosupport madogo ndo hapa Mondi awape support kina Marioo pia. Wanasema bro, hivi Lamadi ni ndugu yako kakuacha wenzako wamesafishwa huko. Wanasema kwamba hiyo account hacked tayari, kufungua nyingine Bongo 20. Wanasema kwamba hiyo account hacked tayari, okay. Wanasema kwamba mbona kama vile tutaisubiri sana. Anasema kwamba Marioo sio mbovu ila sahau kuimba na WIZKID, labda aimbe singeli nyingine remix na watoto wa Mbagala, lakini sio Marioo, sio WIZKID ambaye namjua mimi. Haiwezekani kabisa. Anasema bora yeye ana akili kidogo, sio yule kiboko wa Tandahimba kutwa anatoa collab za remix used. Sema 20% alijua kumchomolea kwa nje, alitaka atoe remix ya Mama Neema afu akakataa. Wanasema kwamba wewe, kwamba shida hiyo jamani, anamaanisha Diamond aige kwa wakubwa jamani kama hao, ajifunze naye pia kusapoti madogo. Wanasema kwamba dogo anafanya kali kuliko wacha mashoga wakae wazi. Wanasema kwamba kwani Marioo sio mwanamuziki au? Lazima watafanya collab. Mimi nawaambieni collab inakuja na tukae mkao wa kula. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani. Dropisha comment yako hapo, lakini kama ndio mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia tunapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily.